Na mtazamaji, serikali inalenga kuimarisha utalii nchini kimkakati. Hivi majuzi bodi ya utalii nchini ilizindua msururu wa safari za utalii zinazohusisha shughuli za nje kwa lengo la kufikia idadi ya watalii milioni 5 kila mwaka ifikapo mwaka wa 2027. Msururu wa bonde la Ufa uliozinduliwa na waziri wa utalii Rebecca Miano mjini Nyahururu uliwahusisha wakwea milima na pia vilevile waendeshaji baiskeli, huku michezo pia ikipatiwa kipaumbele kama sehemu ya kuongeza vivutio vya utalii. Steve Shetera anaripoti.
Mandhari ya bonde la Ufa ni ya kuvutia, milima na mabonde ikipendeza machoni. Na ni kwa sababu hii serikali imechukua hatua ya kuongeza vivutio hivi kwenye mikakati ya kuuza Kenya kama kituo cha utalii.
We all know that Kenya for a long time was only known for the beach and the bush or the safaris, but Kenya has a lot more to offer.
And very soon we shall also venture towards northeastern, where we will celebrate and enjoy our near desert area.
Kando na mbuga za wanyamapori na fukwe za bahari, utalii wa nje ni wa kipekee. Tukio hili liliwahusisha wakwea milima 43 na waendesha baiskeli 29 waliokamilisha safari ya kilomita 390 kwa siku 4 kutoka eneo la Thompson Falls, Nyahururu, kaunti ya Laikipia hadi Taptengelei, Tinderet, kaunti ya Nandi.
Magical Kenya Trail Series is one such product that will allow us to showcase the diversity that Kenya has to offer, from our savanna to our forest, to our mountains, to our valleys, to our lakes, to our oceans.
The views, it's different when you're on your bike as compared to when you're in a vehicle. I mean, it's like you're in touch with nature, like one-on-one. It's just amazing.
Safari haikuwa ya haraka. Kila hatua ilileta taswira ya kupendeza. Washiriki walipumzika mara kwa mara kufurahia mandhari na kupiga picha. Kutoka kwa mandhari ya ziwa Bogoria na Baringo hadi milima ya Marakwet na Barngetuny, wakwea milima walipiga kambi mwituni kila jua lilipotua. Madhumuni ya safari hii yalikuwa kutambua vivutio ambavyo havijajulikana nchini Kenya.
If you look at the number one reason why people come to Kenya, most of them are repeat and others are referrals. Now, those repeat visitors need to have something more than what they have experienced before. And therefore, this adventure product will just add to the table the offering that the country has.
The tourists are also people, and they want to share experiences. If I go to a country that I don't know, I want to know what the people are doing. We have had situations in the past that even the visitors run into a wedding, and that stops them. They want to see how a local wedding looks like.
Vile vile, jamii ya Wakalenjin ilionyesha tamaduni zao katika hafla ya kitamaduni ya Taptengelei, na watalii walipata fursa ya kuelewa utajiri wa urithi wa jamii hii.
If you look at the tourism trends globally, adventure and authentic cultural immersion is a growing trend.
Safari ilikamilika kwa mbio za mlima Barngetuny, kaunti ya Nandi, ambapo viongozi wa eneo hilo walisifia mchango wa michezo katika kukuza sekta ya utalii.
Tukiweka hii market yetu juu kwa wanariadha, tukipeleka UK na Wakenya waende washangilia watoto, definitely Kenya itashinda na pia Kenya itajulikana dunia mzima.
Mwaka jana Kenya iliwakaribisha watalii milioni 3 wa kigeni na wa humu nchini, serikali ikilenga kuongeza idadi hii mwaka huu kwa kutumia mbinu mbalimbali. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Tinderet, kaunti ya Nandi.